Wakazi wa eneo la Mtoni walipatwa na taharuki kubwa usiku wa kuamkia Jumapili baada ya moto mkubwa kuzuka na kuteketeza ghala moja linalomilikiwa na Ali Hussein lililokuwa likihifadhi bidhaa mbalimbali za biashara. Mashuhuda ya tukio hilo amesema moto huo ulianza tarehe 15 mwezi wa 3 2026 majira saa 9 usiku katika ghala moja lililokuwa likihifadhi vifaa vya umeme, miundombinu ya maji na vifaa vya ujenzi. Akizungumza juu ya tukio hilo, kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar Rashid Mzee Abdallah amesema amefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo pamoja na kuokoa maghala mawili na gari aina ya Kenta.
Leo hii majira saa 9:30 usiku tumepata taarifa kwamba kuna moto mtoni kwa Mazrui ambako kuna godown ilikuwa linawaka moto. Godown hilo lilikuwa na vitu mchanganyiko, lakini pembeni ya godown hilo kulikuwa na magodown mengine mawili, moja kulia, moja kwa nyuma. Lakini tunashukuru tumeweza kulisevu ili godown ambalo lilikuwa na yale mawili yalikuwa pembeni, na tumeweza kuzima moto kwenye hili godown ambalo lilikuwa na vitu mchanganyiko. Kwa kweli moto ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu ndani yake kulikuwa na vitu ambavyo vinawaka. Kulikuwa na madawa ya mbu, kulikuwa na sahani, kulikuwa na makopo ya rangi na vitu vingine.
Aidha, Kamishna Rashid ameitaka jamii kupiga namba ya dharura 114 pindi yanapotokea majanga kama hayo ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Kama kawaida tunasema kwamba linapotokea tukio wahi kupiga namba 114 na sitafika kwa wakati.
Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Mohamed Ali Abdallah amewapa pole wahanga wa tukio hilo na kuwataka kuwa na subra kwani serikali ipo pamoja nao.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais anakupeni pole sana, tayari anakupeni pole na anatakukeni kwamba muwe na subra kidogo. Tunashukuru kwamba hakuna mtu ambaye aliyopoteza maisha tayari, lakini vitu vingine vyote vitatafutwa na vitapatikana, lakini uhai wa mtu ndio tatizo. Tunakishukuru kikosi chetu cha Zimamoto na Uokozi kwa kazi kubwa ambayo walioweza kuifanya. Tayari wamefanya kazi kubwa sana sana sana, na hii ndio emu ya Mheshimiwa Rais kwamba kufanya kazi ya kuprotect lakini vile vile na kuokoa pale majanga ambapo yanapotokea.
Aidha, Yusuf Habib ambaye ni ndugu wa familia ya umiliki wa ghala hilo amekipongeza na kukishukuru kikosi cha zimamoto kwa kufika katika tukio kwa wakati na kufanikiwa kudhibiti moto huo.
Tumepata ushirikiano mzuri kwa upande wa vikosi ya zimamoto na kwamba wamewahi kwa muda na wametusaidia kwenye hii janga hili la moto leo, na tunashukuru vile vile, na tunaomba wenzetu vile vile ambao wenye magodauni vile vile kwamba wawe na program za kuzima moto vile vile. Kwa upande wa kikosi chetu hichi hapa cha zimamoto tunashukuru sana, na alhamdulillah tangu saa 9 hii moto ulianza, na sasa hivi majira ya sasa hivi saa 1 asubuhi tumemaliza kudhibiti hiyo moto kwanza.
Naye mlinzi wa ghala hilo Vincent pamoja na Rehema Rashid ambaye ni shuhuda wa tukio hilo wanaelezea zaidi.
Tukio limetokea kwenye saa 9:30 usiku. Baada ya kwenye doria yangu nikaona moshi unavukuta. Moshi unavukuta, mwisho nikaona moto karibuka. Ulipolipuka moto ndio maana nikapiga hatua kwenda kwa KM kuwaita wako karibu, sababu namba zao wanazo, ndio wazima moto, ndio wakafanya mawasiliano, ndio wazima moto wakaja.
Kamwamshe mtoto wanalala na wenzake ukumbini. Nikafika nikachungulia nje mlangoni, nikakiona kimoshi, nikamwamsha yule mkubwa kubwa, nikamwambia Rebeka, njoo moto au macho yangu? Katoka ndiye akasema mama moto.
Chanzo cha tukio hilo pamoja na thamani halisi haikuweza kujulikana kwa wakati huo. Nikiripoti la Fatih Mohamed.
Ewe mwananchi, Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kinakutaka utoe taarifa mapema pindi unapokutwa na majanga. Piga namba 114, yani 114. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar.
Zimamoto, kikosi cha zimamoto.